Just imagine Rais Samia leo amekuja kusikia kwamba Harmonize alikuwa anataka kumfanyia kile kitendo Ibraah. How do she feel? Kwa sababu majibizano alishaanza tangu muda mrefu, na mimi nadhani barua yao jana ya kumkanya na kumuonya Ibraah haina maana tena kwetu, kama tu walishaanza kubishana wao kwa wao. Harmonize na lebo yake au uongozi wote wa Konde Gang Music ungejaribu kutumia utu, unajua, ungejaribu kutumia utu. Ni kweli kwamba wamemtoa, tunakubali, lakini pesa ambayo wanamlipisha ni kubwa sana. Ndio maana unaona Ibraah analia sana.
Balama, how are you?
I'm fine, mambo?
Poa za wewe?
Niko salama sana.
Okay, e bana, sasa hivi kumekuwa na sakata la Harmonize na Ibraah. Unahisi Ibraah atakuwa anaonewa?
Kwa kawaida Ibraah haonewi kulingana na vile ambavyo mkataba unataka na kanuni za mikataba ya kimuziki zilivyo. Ibraah haonewi kwa chochote. For 100% that thing is so right. Lakini kwa hali ya kibinadamu na hali ya kutumia utu, humanity, anaonewa kwa asilimia kubwa sana, unajua. Kwani lebo ya Konde Gang ni kweli imemkuza from down to the upward, unajua, tangu imemtoa, tunasema kwamba wasanii ambao wamemtoa Ibraah, huwezi kumwacha Harmonize, the first man Harmonize, na lebo ambayo imemtoa Ibraah, Konde Gang lebo, unajua. So mafanikio ambayo aliyapata Harmonize, unajua, wanasema Waswahili wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, unajua. So nadhani kwamba Harmonize wakati anatoka Wasafi, mafanikio aliyopata, and for sure this, mafanikio aliyopata Harmonize wakati anatoka Wasafi ni makubwa kuliko mafanikio ambayo ameyapata Ibraah wakati anatoka Konde Gang, kama akitoka, kwa sababu bado yuko chini ya lebo, unajua. Kama akitoka Konde Gang leo au akiishia mkataba wake ukivunjwa leo Konde Gang, mafanikio yake ni madogo kuliko ambayo ameyapata Harmonize wakati anatoka Wasafi, na pesa ambayo analipishwa ni kubwa kuliko ambayo alilipishwa Harmonize. We remember kwamba Harmonize wakati anatoka Wasafi alilipishwa takriban milioni 600 kama ukiachana na makato makato na vile, lakini takriban ilikuwa kama milioni 600. The end of the day Harmonize anamchukua Ibraah kwenye lebo yake. Ni kweli lebo kubwa na imemtoa, tumemjua Ibraah yuko Konde Gang, si ndio? Bilioni 1 ni pesa kubwa sana. Ni kweli amepata mafanikio na amepata jina, anapata endorsement, anapata madili mbalimbali, collab na wasanii wakubwa for sure and real, lakini bilioni 1 ni pesa kubwa sana. Mimi nadhani kwamba Harmonize na lebo yake au uongozi wote wa Konde Gang Music ungejaribu kutumia utu, unajua, ungejaribu kutumia utu. Ni kweli kwamba wamemtoa, tunakubali, lakini pesa ambayo wanamlipisha ni kubwa sana. Ndio maana unaona Ibraah analia sana. Na kitu kingine mimi nadhani kwamba hawatumii binadamu wao kwa wao, ilibidi hivi vitu kabla hawajavipublish juu, ilibidi viishi chini kwa chini, unajua, kama ambavyo Mbosso na Diamond wamemaliza mkataba, kama ambavyo wasanii wengi tunawaona wamemaliza mkataba for peace, unajua, na hatuwezi kujua. Kwa mfano unajua Mbosso na Diamond maybe huko chini walisharumbana sana, lakini wamerumbania chumbani, wamerumbania ndani ofisini, hawajapublish ugomvi wao juu, sawa, lakini waliamaliza mambo chini kwa chini. Unaweza kukuta ni kweli Mbosso alilipa hela, you never know. Unaweza kukuta ni kweli Mbosso alilipa pesa kwa Diamond, lakini ilikuwa ni pesa ambayo inamfavor mwenyewe na pesa ambayo ilikuwa so right. Lakini sasa shida inayokuja kwao, kwanza wanadai kwamba malalamiko wameyapokea tarehe 5 mwezi Mei, mwezi huu hapa, na sisi tumeanza kusikia tangu muda mrefu kidogo. I think in like tarehe 6, tarehe 7 tumeanza kusikia hiyo beef yao ya bilioni 1. So mimi nadhani kwamba kitu ambacho wamefanya ni makosa sana, ilibidi vitu kama vile wavimalize chumbani, I mean wavimalize ofisini, unajua, kwa sababu ile ni kazi pia, ilibidi wavimalize ofisini na sisi tuje tusikie tu kwamba bana Ibraah ameondoka Konde Gang au tumemaliza au tumevunja mkataba na Ibraah kwa makubaliano haya haya na haya kwa amani. So lakini wakitaka wamalize mkataba kwa visa, mimi nadhani kwamba mziki hautoenda vizuri, na ukizingatia sasa hizi wameandika barua jana Konde Gang kwamba wanamsimamisha Ibraah, na maana hawezi tena kufanya kazi nyingine akiwa yuko kwenye lebo ile ile, kwa sababu mpaka sasa bado yuko kwenye lebo, so hawezi kufanya collab na kushiriki kazi zozote za kimuziki kuanzia sasa. So unaona kwamba umeshamfunga msanii. Msanii alikuwa anaweza kuwa huru kufanya kazi zake, kufanya collab kwa amani, lakini right now unaupeleka wapi mziki wa Tanzania na wanamuziki ambao tunawategemea? So nadhani kwamba Ibraah kwa kawaida na kanuni za lebo na taratibu ambazo zinatakiwa, Ibraah haonewi kwa chochote, right, kwa sababu yuko chini ya lebo na anatakiwa kufuata yale ambayo viongozi wa lebo na lebo inamtaka, lakini kwa hali ya kibinadamu Harmonize anakosea, inabidi azingatie, ajue na kwamba alitoka wapi na kitu gani ambacho anakifanya, ajitafakari yeye kama yeye anafanya kitu sahihi na sio sahihi. Na kitu kingine naona kwamba wanasambaziana sana skendo, ni vitu vya kitoto sana. Kusambaziana skendo ni vitu vya kitoto sana, vitu ambavyo nadhani havileti mtazamo chanya. Unajua, zingatia leo Harmonize, sawa? Harmonize ana ukaribu kidogo, ana ukaribu fulani na Rais Samia kwa sababu majibizano alishaanza tangu muda mrefu, na mimi nadhani barua yao jana ya kumkanya na kumuonya Ibraah haina maana tena kwetu, kama tu walishaanza kubishana wao kwa wao. Just imagine Rais Samia leo amekuja kusikia kwamba Harmonize alikuwa anataka kumfanyia kile kitendo Ibraah.